Mtazamaji wa Vos Digital, hapa ukitazama unaweza ukazani ni mbao tu ambazo zimetengenezwa, labda hazina maana yoyote, lakini vitu hivi ukivitazama ni vitu vya kawaida sana, lakini pia vina mambo makubwa sana. Tuko na mtaalamu hapa ambaye ataweza kutuelezea kiundani zaidi, ila kifupi ni kwamba hivi ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufundishia watoto, au tunaweza kusema ni vifaa vya michezo kwa ajili ya kufundishia watoto. Wao wanasema cheza kielimu kwa upande wa watoto. Tuko na mtaalamu hapa. Blaza, habari yako?
Salama kabisa. Habari ya kwako?
Njema. Tuambie kwa utaalamu wako, hivi ni vitu gani hasa?
Asante. Kabla sijasema niseme naitwa Busara Clemens kutoka Cheza Kielimu. Ni kampuni ambayo tunatengeneza vifaa vya michezo kwa ajili ya watoto. Lakini vifaa vya michezo kwa maana wacheze wakiwa wanajifunza, na ndio maana tunasema Cheza Kielimu. Kwa hivi vifaa tunalenga sana kwamba mtoto aweze kujua kuhesabu, ajue kusoma, ajue kuandika, ajue kuumba herufi, lakini pia aweze kufahamu wanyama na vitu tofauti tofauti katika mazingira anayoishi. Lakini anajifunzaje? Kupitia michezo. Hiyo michezo ni ipi? Ndio hii michezo ambayo tumeitengeneza kutokana na vifaa vya mbao.
Kwa mfano hapa nikiona hapa ni hapa, ukiangalia utafikiri ni sanamu ya tembo, lakini ukiigawa inagawanyika kama hivi. Maana yake nini? Kwa nini hii kitu msikitengeneze tu kiwe full, lakini mmetengeneza kinagawanyika, mnaunda nini, anatokea anakuwa kama tembo?
Aha. Ukivitazama hivi ni kwamba tunachokilenga sisi ni kuweza kuongeza uwezo wa kufikiri kwa mtoto. Kwa mfano, nikimwambia anitengenezee kifaru, cha kwanza mtoto kichwani atafikiria kifaru yukoje, atakumbuka sura yake kifaru. Alafu anapokuja kwenye hivi vibao tulivyovitengeneza kwa wingi wake vinakuwa vimechanganywa kwenye meza au sakafuni anapocheza mtoto. Kwa anaanza kuvitafuta, haviwi vya mnyama huyu tu peke yake, viko vya wanyama wengi. Lakini anaanza kutafuta shape tofauti tofauti na anaanza kuanza kuzitengeneza, anaunda, anaanza kujua kumbe huku kuna upande wa nyuma ambao kifaru ana mkia na miguu, lakini kifaru ana miguu minne. Miguu minne hii inaweza kuipata wapi? Anatafuta kibao kingine, atapekua hapo, akikikuta anakuja anaweka tena. Ameshapata tumbo, ameshapata miguu ya mbele, lakini bado kichwa cha kifaru kikoje? Nacho atakitafuta, atajua kumbe kifaru ana kichwa chenye pembe mbele, nacho anakuja nakiweka hapa, tayari anakuwa ameshapata shape ya kifaru. Sasa hii inamsaidia mtoto sana sana kuweza kufikiri, lakini pia kuconcentrate na kitu alichotaka kukiumba. Yani kuwa na sijajua neno zuri la Kiswahili, lakini kuconcentrate kwa maana ya kwamba asihamie kwenye kitu kingine, anabaki na lengo lake moja. Kwa hiyo pia inaimarisha uwezo wa kuwa kwenye lengo moja pia.
Je, mtoto ambaye akajifunza kuunda hivi vitu inaweza ikamsaidia kuwa mchoraji mzuri, kwa sababu tayari anakuwa ameshakuwa mzoefu kichwani kufikiria kwamba kitu fulani ukikiunda hivi kinakuwa hivi. Je, kinaweza kikamsaidia hadi kwenye kuchora kwa mikono yake?
Ndiyo, inaweza kumsaidia, lakini zaidi inamsaidia pia kuweza kufikiri na kuweza kuboresha kumbukumbu yake.
Okay, lakini pia hapa kuna namba nazo zinagawanyika vile vile, na hapa tunaona hivi bao utafikiri ni bao kabisa la kucheza, sijui ni nini, tuambie.
Asante. Hizi namba hapa, hii inasaidia mtoto kujifunza kuhesabu, na tumezikata hivi makusudi. Mtoto akiwa na hesabu, anafundishwa kuhesabu, anaulizwa namba, anajua hii ni namba 3. Kama hii ni namba 3, hebu nitafutie vinukta vitatu. Anaenda kutafuta vinukta vitatu. Hivi vinakuwa vimechanganywa, anatafuta vinukta vitatu. Kwa hiyo atakapokuja kuvitafuta hivi, lazima atahesabu 1 2 3. Akishahesabu 1 2 3, anakuja anaangalia, je, inafiti hapa? Kama inafiti hapa, anakuwa amepata tayari. Kama haifiti hapa, inakuwa amekosa. Kwa hiyo
Okay, je, hii ni teknolojia mpya au ilikuwepo toka zamani?
huu ni ubunifu wetu mpya kabisa, na hata ukitembea kwenye banda la Nane Nane hapa huwezi ukaenda ukaona kwamba kuna bidhaa kama hizi kabisa. Ni ubunifu mpya kabisa kwetu sisi, japo kuna vingine ambavyo vina vingi sana vinaletwa kutoka nje, lakini sisi tunavitengeneza hapa hapa Tanzania na tunavitengenezea wilaya ya Makete, Ikonda, Tandala.
Okay, labda kwa hasa wadau wa elimu ambao wanatamani kuwa na vifaa kama hivi kwa ajili ya kufundishia watoto, maana kwa upande wangu mimi nimevutiwa, una kipi cha kuambia?
Nachopenda kuambia ni kwamba sasa hivi kwa namna mazingira yalivyo, malezi ya watoto yanaanzia nyumbani, hata elimu ya mtoto inaanzia nyumbani. Sasa Unavyokuwa na watoto nyumbani, lazima uwe mzazi ambaye unatengeneza mazingira shirikishi na mtoto kuweza kujifunza. Lakini sasa kulingana na muda ambao tunakuwa nao ni mchache, tumeona kwamba tuwatafutie namna bunifu za kuweza kufunza watoto wao. Ndio kama hivi, anakuwa na hii ni michezo, anaweza akacheza na mzazi, mlezi, kaka, dada akiwa nyumbani, lakini wanakuwa anacheza huko akiwa anafurahi.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hii ni kama michezo lakini inamsaidia kuelimika zaidi.
Ndio, kwa mfano labda niseme tu ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kwa mfano hii hapa. Hii mtu anaweza kaiona rahisi namna hii, lakini hii inafundisha mtoto kuweza kuhesabu, kujua kujumlisha, na hata ukitaka kufundisha mtoto kuweza kutoa hata kuzidisha, unaweza kufundisha kwa kutumia hii. Kwa mfano ni kitosi hivi, unaona hapa kuna vidoti vinatokea hapa juu. Utaambia mtoto aweze kuhesabu. Cha kwanza atahesabu 1 2 3 4 5 6. Cha kwanza. Cha pili ni 1 2 3 4 5. Unamuuliza mtoto jumla yake ni ngapi? Kwa atajumlisha atapata 10, si ndio? Haya, hapa 10 iko wapi? Au utapataje 10 hapa? Aha, ataanza kufikiri hapa mtoto. Anaweza kaamua, okay, kumbe 10 inaweza kupatikana kwa kutumia 6, akaishusha 6 pamoja na ngapi? Na 4, jumla yake ni 10. Tayari ameshaweza kujumlisha na ameshajua namba ambazo zikiungana zinaleta hii 10 alionayo. Ni rahisi namna hii, na hii inamfanya mtoto aweze kukumbuka, kumbe iko hivi, kumbe iko vile. Ni rahisi namna hii. Lakini ukiacha hivyo, anaweza kaunda namba, anajua kuunda namba kwa namna tofauti tofauti kwa kutumia hivi vifaa vya mbao. Hii inaongeza kumbukumbu kwa mtoto na pia kuweza kuona kwamba kumbe kujifunza ni rahisi. Naam, asante.
Na mtazamaji wa Vos Digital, nadhani utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Kwa upande wangu mimi pia ni mara ya kwanza kushuhudia kitu kama hiki. Kwa upande wa elimu nadhani kimekaa vizuri zaidi. Kwa wale wadau wa elimu, basi mnaweza mkawaona hawa jamaa na wakaweza kuwasaidia au kuwachongea vifaa kama hivi. Blaza, watu wakitaka kukupata wanakupataje?
Cha kwanza sisi tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Instagram kwa Cheza Kielimu, jina la Cheza Kielimu. Tunapatikana pia Facebook, lakini pia tunapatikana Twitter kwa jina hilo hilo la Cheza Kielimu. Lakini pia hiyo haitoshi, tunapatikana pia kwa namba zetu za simu, tuna 0758 25 94 64. Lakini pia kuna namba nyingine ya ofisi ambayo ni 0767 819 317, ambayo tunaweza kupatikana masaa yote kwa oda yoyote, kwa watu wenye shule za watoto au mzazi anataka kufundisha mtoto nyumbani, sisi tunatengeneza na atavipata vifaa vyetu kwa wakati na kwa ubunifu mkubwa tu.
Okay, vipi kwa upande wa Wizara ya Elimu na serikali kwa ujumla, sapoti mnaipata?
Asante. Niseme tu kwamba kwa sababu sisi kampuni yetu ndio kwanza inaanza, tumeisajili mwaka jana na sasa hivi ndio tumeanza tu kufanya kazi. Kwa tumekuja kwenye maonesho hapa ili tuweze kupata wabia, lakini pia tunajaribu kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukahusiana na serikali kwa muda mrefu. Lakini mpaka hapa tunashukuru kwamba serikali imeweza kutusaidia, kwa sababu kuja hapa tu kwenye maonesho na kuja kwenye banda la halmashauri ya wilaya Makete bila kulipa chochote, sisi tunajigharamia tu kula na maradhi, lakini kuwepo hapa pia ni support ya serikali kwa ujumla wake. Lakini tunatazama ni namna gani tunaweza kuhusiana na serikali hasa kwa upande wa Wizara ya Elimu.
Okay, kwa labda kwa upande wa bei mnaviuzaje hivi?
Aha, hivi hapa bei zake zinatofautiana kabisa kulingana na gharama za kuweza kuvitengeneza. Kwa mfano, seti hii hapa ya hii dice ya kufundishia mtoto kuweza kujumlisha na kuhesabu inauzwa shilingi 25,000, ambayo ni ya mbao na anaweza kaitumia zaidi ya miaka miwili mitatu. Na hata kama ikiwa imefutika hizo namba anaweza kairudisha, sisi tukaweza kuipaint upya ikawa mpya tena kama mwanzo kwa gharama ndogo kabisa. Lakini ukija kwenye hii seti ya kufundishia mtoto kuhesabu pia, hii hapa inauzwa shilingi 30,000. Mtoto anaweza kuipata. Lakini hii hapa pia anaipata kwa shilingi 35,000. Anakuja huku kwenye hizi za maneno, hizi hapa seti ya hizi zilizokatwa, hii puzzle iliyokatwa ni 58,000. Hii hapa ni 55,000 ambayo haijakatwa. Kwa hiyo zinatofautiana kulingana na aina na namna ilivyotengenezwa, material yake na ubunifu uliotumika humo. Lakini bei zetu pia bado ni rafiki, kwa maana ya mtu anaweza akawa anahitaji kwa wingi, tunazungumza kuweza kuona namna gani anazipata kirahisi, kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kuweza kuweka mazingira rafiki kwa mtoto kuweza kujifunza. Hicho ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Biashara na bei ni kipaumbele chetu cha pili, ili kuweza kuona kwamba kazi yetu inafika mbali, lakini pia jamii yetu inakomboka na kuweza kufundisha watoto katika namna ambayo ni rahisi.
Blaza, tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni sana.
Okay, asante. Na mtazamaji wa Vos Digital, jina langu naitwa Misri Mwasenga, the hottest boy in town. Usisahau kusubscribe hapo chini, kucomment na kulike. Ukituandikia ujumbe hapo, basi na sisi tutaweza kufanyia kazi. Endelea kufuatana nasi mpaka tarehe 9 ya mwezi huu. Wakati wote tutakuwepo hapa Nane Nane katika maonyesho ya Nane Nane, na tutaweza kukuletea updates zozote zile ambazo zitakuwa mpya kwetu na zitakazokuwa zinaendelea.